Kongamano hili lilihudhuriwa na shule zaidi ya 20 kutoka kaunti ya Nakuru kama vile Anesta Group of Schools, Moi Forces Lanet, Afraha, Langalanga na Molo Academy miongoni mwa nyingine. Hafla hii ililenga kutoa ushauri nasaha na mwongozo wa kitaaluma kwa wanafunzi wachanga chini ya kauli mbiu Beyond the Clouds. Geoffrey Munai ni mkurugenzi katika chuo cha High Wing Aviation Training Institute na anapongeza ushirikiano kati ya chuo hicho na hospitali ya Bloom katika kufanikisha hafla hii.
Kwa majina naitwa Geoffrey Munai Rubia, Director High Wing Aviation Training Institute hapa Section 58, na leo ni siku kubwa kwa wanafunzi wa Nakuru County kwa sababu tumewaletea second edition ya Aviation Conference, na pia tumehusiana na Bloom Hospital ambao wana pia tusaidia kiafya, kwa sababu ukiwa kwa ndege lazima kuwa pia afya yako ikuwe njema.
Aidha, Munai ametoa wito kwa wanafunzi kuchagua kozi katika tasnia ya urubani, akisema kuwa kozi hiyo ina fursa kubwa za ajira.
Maana ya hii conference ni kuelimisha students kuhusu aviation courses ama careers. Aviation ni industry ambayo ni mzuri sana. Number one, hausomi kwa miaka mingi. Ukisoma kwa mwaka moja unaweza kupata kazi.
Miongoni mwa wageni mashuhuri waliohudhuria hafla hii ni mkurugenzi wa Bloom Hospital Daktari Shehab Emad El Amira kutoka Misri.
I am Dr. Shehab Emad El Amir. I am a consultant of urology and the executive manager of Bloom Hospital.
Daktari Shehab anasema hospitali ya Bloom ina matabibu wenye tajriba pamoja na vifaa vya kisasa vya matibabu.
Of course, Bloom Hospital has the advantage of getting the latest version of medical device. As you know, this is not an easy issue because when you get the high technological devices, it will assist in making a proper diagnosis and proper management. Moreover, we have a lot of inpatient department, starting from dialysis department, chemotherapy, ICU, HDU, and we have the only cath lab in all over Rift Valley region.
Mbali na matibabu bora, Daktari Shehab anasema hospitali ya Bloom hutoa vipimo bila malipo kwa wanajamii kama vile vipimo vya magonjwa ya macho na mpango wa Bloom Mama kwa wanawake wajawazito.
Bloom Mama, we consider it as our national program. Bloom Mama will be launched next month on the 1st of August. Bloom Mama is a specialized program for all the mother or expecting mothers in the community. Since we started our business in January 2024, we conducted more than, I think, average of 100 to 120 free medical camps all over Nakuru, not only in Nakuru town, but also we have gone to the remote areas in Nakuru.
Wanafunzi waliohudhuria hafla hii walikuwa na haya ya kusema.
Mi naitwa Christopher Mwadhi, nasomea Wing Aviation na leo tumekuja kufunza hawa high schoolers jinsi ya vile ambavyo aviation kuna kuaga, yaani si kama vile wanaambiago ati kupandisha tu ndege ama kuweka tu ndege ipae, ni kujituma. Yani unasoma kama mimi nilisoma ndio nipate hiyo scholarship, nilijituma ndio nikafaulu.
Nikiripotia Mwanga wa MBCI Radio, mimi ni Carlson Mgod.